Na karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Na kwa siku ya leo ningependa nikupe faida kama tano za nyanya chungu. Nyanya chungu inaweza kuwa na faida kubwa sana katika kupambana na magonjwa mbalimbali, kwa sababu ina contain au inabeba virutubisho vingi sana. Kwa mfano, ina wanga kwa asilimia 4.0, lakini pia ina calcium, pia ina phosphorus, ina madini chuma, yani iron, ina carotenes, ina vitamin B ya kwanza, vitamin B ya pili, ina niacin, ina vitamini C. Hivyo basi inaweza kuwa na faida kubwa katika miili yetu. Faida namba 1 ni pamoja na kupambana na lehemu au cholesterol katika mwili wa binadamu. Inatakiwa uchukue angalau matunda matano ya nyanya chungu, alafu uoshe vizuri, baadaye usage kwenye blender, unaongeza maji ya moto kiasi, alafu unachuja, unapata juisi yake, unatumia glasi moja kutwa mara mbili ndani ya siku 14, basi utaona maajabu, lehemu au cholesterol itashuka kwa kiasi kikubwa. Lakini faida namba 2 ni pamoja na kupambana na bawasiri ya nje. Unachotakiwa kufanya, unachukua nyanya chungu angalau kama matano, unavikatakata vidogo vidogo, alafu unakaanga kwenye mafuta ya nazi, alafu unaipoa hayo mafuta. Yakishapoa, chuja, chukua hayo mafuta, paka eneo ambalo lina shida, yani kwenye bawasiri au piles, unapaka usiku unapoenda kulala. Utafanya hivyo ndani ya wiki 3, utapata matokeo makubwa sana. Lakini faida namba 3 ni pamoja na kupambana na ugonjwa wa kisukari. Yani, unachotakiwa kufanya ni kuchukua matunda angalau matano ya nyanya chungu, alafu una blend kwenye maji safi na salama. Unakuwa unatumia glasi moja kutwa mara 3, angalau ndani ya wiki 2 itakusaidia sana. Au pale ambapo sukari itakuwa inasumbua, basi utakuwa unatumia juisi hiyo, itakusaidia sana kupambana na ugonjwa wa kisukari. Lakini faida namba 4 ni pamoja na kupambana na maumivu ya viungio mbalimbali. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua matunda matano ya nyanya chungu, alafu una blend inakuwa nzito kama uji fulani hivi, alafu unajichulia au unachua kwenye viungio mbalimbali, itakusaidia sana kupambana na maumivu ya viungo. Lakini faida nyingine ni pamoja na kupambana na kutokwa na jasho usiku, ambayo inaweza kutokana na magonjwa mbalimbali kama pressure na kadhalika. Inatakiwa uchukue matunda matano ya nyanya chungu, alafu unasaga kwenye blender, unaongeza maji, alafu unakunywa angalau glasi moja kutwa mara mbili ndani ya siku 7. Na kwa siku ya leo sina la ziada. Asanteni sana na mbarikiwe.